Naam, hapa ndo tumefika eneo ambalo anafanyia kama gym. Nadhani twende huku ukaone zaidi.
Ndio hii hapa, sehemu hii hapa ndo anaotengenezea ngumi, panchi, ngumi nzito. Anatengenezea vitu kama hivi, vifaa kama hivi mnavyoviona hapa. Ndio vitu anavyofanyia sana mazoezi.
Nimeona ndani kuna mawe, kule kuna makokoto na naona umebeba vifusi ndani vina nini?
Hivi vina kokoto ndogo ndogo zile vimechanganywa pamoja na michanga. Ndio anavyotumia hivi hapa. Hivi.
Kwamba anapiga na hivi vifusi au kwa ajili ya kufanyaje labda.
Yani akiweka hivi hapa anapiga na hivi vifusi vyote, anachanganya mawe, vifusi, alafu vyote anafanyaje? Anatumia nguvu kupiga hapa. Kama hivyo unavyoona, anapiga huku, anapiga juu. Yes.
Kwa hiyo anavyoweka hivi kwamba akipiga isiwe na muonekano wa kusheki, hiyo imetulia hapo.
Hapa akipiga, kwa sababu hii ukipiga ukisogeza pale ndo anaona kweli ngumi hapa inafanyaje, inafanya kazi. Kwa akiwa na uwezo wa kuisogeza hivi, kitingishika hivi, pale ndo anazidi kufanyaje, kujua sasa hichi kitu ninachokifanya ndo kitu kinaingia kwa staili hii hapa. Kwa sababu yake akisogeza hii hapa afu akikupiga ngumi ya shingo wewe, unajua lazima upoteze mawasiliano. Unaona, unapiga sehemu kama hii alafu unakutana na binadamu unampiga ngumi, unategemea nini? Lazima raundi ya pili tuachie au raundi ya kwanza. Na yule jamaa alikuwa mpaka raundi ya kwanza alikuwa ndo anaachia. Sema alibebwa tu. Akaachwa mpaka raundi ya pili. Lakini sisi kwa tuna uhakika na bondia yetu kwa sababu vifaa anavyotumia ni kama hivi. Chanaelewa, vifaa vizito kama hivi.
Naam, nadhani umeona baadhi ya vifaa alikuwa anapofanyia mazoezi bondia Hassan Mwakinyo, na hii ni baadhi ya vitu ambavyo anatumia kama jimu yake. Nadhani umeviona, na hii ni Benzi TV. Usiache kusubscribe, like na kucomment.